Shuhudia dakika 90 za mtanange wa Tanzania dhidi ya Morocco. Tuambie kile ambacho umekiona. Tumepoteza goli 3-0. Nini ambacho pengine kimepelekea matokeo haya, lakini pia kikosi umekionaje?
Kila mmoja anayekuja kucheza mara zote anataka kushinda, lakini ukiangalia level ya Morocco pamoja na sisi unaona kabisa utofauti wetu unaonekana kwamba wenzetu wana kitu tofauti, na ukiangalia kikosi chao cha kwanza kilichoanza wachezaji wote 11, mchezaji anayecheza nje ni kwa maana ya anayecheza Afrika ni mmoja tu anayecheza Pyramids ambaye leo alifanikiwa kuanza, lakini wachezaji waliobaki wote wanacheza nje ya Afrika. Na utajiuliza ligi ya Morocco ndio ligi namba 1 Afrika wanasema, lakini hakuna hata mchezaji mmoja anacheza ligi ya ndani kwao. Waliobaki wote wanacheza England, Italy, Uturuki na kwingine kwingi. Kwa hiyo utaona sisi walichotuzidi ni hicho, uwezo wa mpira kwa maana ya ile level ya wachezaji. Mbinu za kocha zingewezekana kuwa bora zaidi, lakini bado inawezekana ikawa vigumu kwa wale wanaokwenda kuimplement kilichotokea. Kwa kifupi, vijana wetu wamejitahidi, lakini red card pia na yenyewe imetuponza, imeongeza udhaifu kwenye kikosi chetu. Tumekwenda kupata mabao mawili yale, kufunga mabao mawili ya haraka katika kipindi cha pili kutokana na upungufu. Na unajua unapocheza na mtu ambaye ni mkubwa zaidi yako halafu mkawa pungufu tena, ni vigumu sana kumzuia. Niseme vijana wetu wamejitahidi, na sasa nafikiri tuelekeze nguvu katika mechi zinazofuatia dhidi ya Zambia na baadaye Kongo, kwa sababu kwetu Morocco, mimi naamini hata nyinyi mlikuwa mnajua tunakuja angalau kutafuta sare ili kukusanya pointi moja, alafu tuangalie tunaweza kupata pointi tatu kati ya mechi ya Kongo au mechi ya Zambia, lakini ndio imekuwa hivyo, hatuna la kufanya sasa zaidi ni kuangalia kinachofuatia.
Michuano hii kuna VAR, lakini wengi wana doubt kuhusiana na tukio la Novatus kupewa red card, haikuenda kutazamwa. Kwako mtazamo wako ni upi kwenye swala la Novatus?
Unajua unapocheza na timu za kaskazini mara nyingi sana inatokea haya matatizo, na ndio maana hata umesikia watu wengi wakilaumu na kauli kadhaa zikitolewa ambazo wakati mwingine zinaonekana sio za kimichezo, lakini kuna sehemu ilikuwa inafikia unaona hata VAR yenyewe pia naanza kuona yenyewe na makosa ya kibinadamu wakati mwingine, na ni kweli kwa sababu inaongozwa na binadamu. Ukiangalia bao lile mfungaji ameshangilia akiwa amekaa kwenye benchi, ameshatoka, afu baadaye ndio bao imekuja wamekagua, afu wamekuja kusema ni bao. Mimi kwangu VAR toka inakuja nilikuwa naamini inakuja kupunguza ladha ya mpira. Na watu wanakataa, lakini kwangu mimi naona kuna matatizo pia kwenye VAR, kwa sababu VAR pia inakuwa inaongozwa na watu vile vile. Kwa hiyo hauna ujanja, kwa sababu ndo mpira wa sasa ni lazima kucheza na VAR, lazima VAR ifanye kazi. Kikubwa ni kuendelea kupunguza makosa ambayo yatasababisha VAR irudi kwenda kufanya kazi yake, na hii ndio hali ya mpira. Kwa hiyo kilichotokea kwa sisi tukikichukulia positive kikaenda kuwa kama funzo, badala ya kuanza sasa hivi kukasirikiana na kulaumiana, haitatusaidia. Unajua sasa hivi hatuko kwenye qualifiers, si ndio? Tunakwenda tunacheza mechi za mashindano, na mashindano ni mechi ni mwendelezo. Baada ya mechi tarehe 17, mechi ya tarehe 21, 21, tarehe 24. Kwa hiyo sasa hivi kinachotakiwa baada ya kukosea sasa hivi tuangalie mechi inayofuatia, lakini kwa mechi ya leo timu yetu imeonyesha kwamba ni dhaifu na bado kuna shida na kuna vitu vingi vya kuvifanyia kazi.
Mwisho kabisa, Saleh, unaweza ukatuambia kwamba kile ambacho unaweza ukaambia wachezaji wa Taifa Stars, kwa sababu ni kama wameshuka, ile morali imeshuka kabisa kutokana na kile ambacho kimetokea katika mchezo wa leo.
Mi niwape nguvu, lakini niwasisitize kwamba aina ya uchezaji pia kwenye michuano hii ibadilike. Tusicheze kama tunacheza kwenye qualifiers zile, kama vile tunatafuta kufuzu michuano fulani. Tucheze kama tuko kwenye tournament, tucheze tukiwa kwenye michuano na tucheze tukiwa tunaamini tunatafuta point. Wakati mwingine ni vizuri kupambana. Tumeona timu yetu kwenye defense inafanya vizuri, lakini tuna shida kubwa na swala la ubunifu, hasa kwenda kwenye attacking. Utaona angalia Mwamnyeto, angalia Baka namna wanavyocheza pale katikati. Kuna aina ya uchezaji unaona kabisa wanacheza katika ile hali kwamba hawa wanacheza ni wachezaji wa timu ya taifa, lakini baada ya pale unaona tunapoteza confidence, na tunapokwenda kushambulia sisi utaona hata wachezaji mipira wanapoteza, hawakai na mipira kwa muda mrefu, pasi zile kuna uoga fulani. Kwa mimi nafikiri kuna kitu wanapaswa wajifunze tutakapoingia kwenye mechi dhidi ya Zambia na mechi dhidi ya Kongo, tusicheze kwa uoga kama tulikuwa tunacheza dhidi ya Morocco.